Binti wa kwanza wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni Zainab, wa hiya akbaru banati nabii sallallahu alaihi wasallam, na huyu ndiye binti mkubwa wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa kabla mtume kupawa utume kwa miaka 10. Wa hiya radiyallahu anha wa ardaha min as-sabiqati ila al-islam, na yeye ni katika wale wa mwanzo mwanzo waliokubali Uislamu. Aslamat maa umiha wa akhawatiha, alisilimu pamoja na mamake Khadija na alisilimu pamoja na ndugu zake ama pamoja na dada zake. Tazawajaha ibnu khalatiha, aliolewa na mtoto wa shangazi yake anajulikana kama Abul As ibn Rabi. Abul As ibn Rabi mamake ni dada ya Khadija bint Khuwailid, mamake anaitwa Hala bint Khuwailid. Mwenyezi Mungu akawaruzuku watoto wawili kwa hiyo ndoa yao. Mtoto wa kwanza ni Ali na mtoto wa pili ni Umama. Lakini Ali alikufa akiwa mdogo. Ama Umama aliishi kwa nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa kana sallallahu alayhi wasallam yuhibbuha hubban shadida, na Mtume alikuwa akimpenda mapenzi ya hali ya juu. Kana yaakhudhuha ma'ahu ila almasjidi, Mtume alikuwa akimbeba akienda naye msikitini akiswali pamoja na huyo Umama, kama anavyotueleza Abu Qatada al-Ansari radiyallahu anhu wa ardah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yusalli wa huwa hamilun Umamata bint Zainab, fa idha sajada wada'aha wa idha qama hamalaha. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaswali na huku amembeba mjukuu wake Umama, akielekea kwenye sijida alikuwa taratibu anamweka chini, akitaka kuinuka anamnyanyua tena, anaswali naye huyu Umama, mtoto wa Zainab, binti wa Mtume wa kwanza mkubwa sallallahu alaihi wasallam. Na aliwahi kuolewa na Saidina Ali baada ya kufa Fatima, huyu Umama. Baada ya Uislamu kuja, Zainab akakubali Uislamu. Fabaqiya Abul As mushrikan, mme wake akabaki katika ushirikina. Talabatu Quraishun bi mufaraqati zawjatihi. Makureish wakamfuata wakamwambia, muache binti ya Muhammad. Akasema, la wallahi la ufariqu sahibati, simuachi mke wangu. Walikuwa wanapendana mapenzi ya hali ya juu Abul Asi na Zainab, kwa sababu ilo jambo halikuwa haramu mwanzo mwanzo wa Uislamu. Ni jambo ambalo kwamba Uislamu ulikuwa bado haujaharamisha jambo la kuoa ama kuolewa na asokuwa Muislamu. Tahrimu yake ilishuka mwaka wa 6 wa Hijra. Naam, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipogura kuelekea katika mji wa Madina, ndugu Waislamu, Zainab alibaki katika mji wa Makka pamoja na mume wake. Mwaka wa pili wa Hijra, vita vitakatifu, vita vya kwanza katika Uislamu, vita vya Badr. Katika yale mapambano, vita vimemalizika, katika watu ambao kwamba wameshikwa matekwa, mmoja ambao kwamba alikuwa ameshikwa ni Abul Asi ibn Rabi, mme wa Zainab, ambaye kwamba Zainab yuko katika mji wa Makka. Zainab akatuma ushanga wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili aachiliwe mme wake. Mtume alipoutizama ule ushanga, tadhakkara Khadija, akakumbuka ulikuwa ni ushanga wa Khadija. Khadija alimzawadia bintiye Zainab. Mtume akaingiwa na huruma, Sallallahu alaihi wasallam akawaamrisha masahaba, mwacheni Abul As ibn Rabi na huu shanga mregesheni Zainab, lakini kwa sharti, Abul As ukifika katika mji wa Makka, mtume Zainab aje zake katika mji wa Madina. Akakubali. Na naam, alipoachiwa akarejea katika mji wa Makka. Alipofika akamtuma ndugu yake aweze kumregesha. Yeye alihisi uzito kwa mahaba ambayo kwamba yapo baina yao. Alikuwa mkweli katika ahadi yake. Mtume akimzungumzia anasema, hadathani fasaddaqani wa waadani faawfali. Alizungumza na mimi Abul As ibn Rabi, akawa ni mkweli katika mazungumzo yake, na alinipa ahadi akaitekeleza ahadi yake. Wakati anaanza kugura Zainab kuelekea katika mji wa Madina, hijra yake haikuwa sahali. Alipata udhia, alipata mateso kutoka kwa Makureish, akiwemo Habaru ibn al-Asad, na wakati huo alikuwa ni mjamzito, mimba yake ikatoka. Yale maumivu wanazuoni wetu wa tarehe wanatuambia ilichangia kifo chake cha kuondoka duniani. Alhasil, akawa ni mwenye kufikishwa katika mji wa Madina mwaka wa 6 wa Hijra. Akaingia katika Uislamu Abul As ibn Rabi, akaja zake katika mji wa Madina. Alipofika, faradda ilayhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam zawjatah, Mtume akamregeshea mke wake binikahi al-awwal duna aqdin jadid, kwa ile nikaha ya mwanzo ya Maka, wala hakumfungisha tena nikaha nyingine ya pili. Lakini hawakuketi muda mrefu, si zaidi ya mwaka, akaaga dunia Zainab binti mkubwa wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, akiwa na umri wa miaka 30 radiyallahu anha wa ardah. Na huyu ndiye mtoto mkubwa wa mtume aliokufa na miaka ya juu zaidi. Mtume akasimama kumswalia, akamzika kwa mikono yake. Ama Abul As ibn Rabi mume wake alikufa katika utawala wa Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu wa ardah.